Majibizano ya kisiasa yanaonekana kuanza tena kati ya naibu wa rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga baada ya kile kinachoonekana kwa mapumziko ya muda.
Raila anaonekana kufufua tena mjadala kuhusu michango makanisani aliyoitaja kama matunda ya ufisadi. Naye Ruto kwa upande wake akimtaja Raila kuwa kiongozi asiyemjali mnyonge. Kennedy Mureithi anatukunjulia jamvi la siasa na taarifa hiyo.
Naibu wa Rais William Ruto Jumatatu hii alizuru kaunti ya Nyamira, mojawapo wa ngome za kinara wa upinzani Raila Odinga, na nyumbani kwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i.
Mheshimiwa Nyamoko.
Hapa makaribisho yalikuwa ya aina yake, huku baadhi ya viongozi wa kisiasa na wakazi wakionekana kushabikia azma yake ya urais wa mwaka 2022. Na alionekana amejiandaa vilivyo kwa siasa, huku maneno yake yakionekana kuelekezwa kwa kinara wa upinzani Raila Odinga.
Wale ambao wamezoea kugandamiza Wakenya, wanapinga miradi yote ya maendeleo, wanapinga michango kanisani na kwa wananchi wanyonge. Mimi nataka niwaeleze, they will not succeed.
Jumapili katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambayo inachukuliwa kuwa ngome ya Ruto, Raila alifufua mjadala wa michango aliyoita ya kifisadi inayotolewa na baadhi ya wanasiasa kanisani. Hapa akionekana kumpiga vijembe naibu wa rais.
Kama Wakenya tukitaka kutubu sawasawa, tukienda kanisani Jumapili, sema ukweli. Hapana enda tu kanisa umebeba pesa kwa gunia ati unasaidia Mungu kwa kanisa. Hapana. Nenda pale, sema ukweli, anza kwa kutubu dhambi zako, alafu ndio tupeane sadaka yako kwa kanisa.
Vita hivi vinaonekana kuendelezwa bungeni na wandani wa viongozi hawa, huku kiongozi wa wachache John Mbadi akiwasilisha mswada wa kudhibiti kiwango cha fedha za sadaka makanisani kuwa shilingi 100,000, jambo ambalo upande wa naibu wa rais unaona unawalenga.
Wanataka wananchi wakae kwa umaskini, ndio sisi tuendelee kuwaomba na tuendelee kuwaabudu, wawe ndio malaika, wawe ndio wafalme wa umaskini, ati Kenya hii iendelee na umaskini. Sisi tunasema shetani ashindwe na umaskini.
Katika mikutano yao wote wanazungumzia kumaliza umaskini, ila wanachozozania kinaonekana kuwa mbali na hayo.
Na tunataka kumaliza umaskini na vile vile tupigane na ukosefu wa kazi kwa vijana.
Hii umaskini Kenya tutafanya juu chini mpaka iondoke Kenya yetu.
Aidha, Ruto amesisitiza mikutano yake maeneo tofauti tofauti ya nchi inaungwa mkono na Rais Uhuru Kenyatta.
Watu wengi wanajisumbua, wanasema mbona deputy president ameenda hapa, mbona ameenda pale, mbona ameenda pale. Mimi nashangaa, kwani kazi ya deputy president ni gani? Mimi sipiki chai kwa ofisi, mimi si watchman, mimi kazi yangu ni hii ya kusukuma ajenda ya serikali mashinani.
Kennedy Mureithi, NTV.